Mambo makubwa na mazito sana yanaendelea kuibuka kufuatia kifo cha aliyekuwa kiongozi wa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kifo hicho kilitokea siku za hivi karibuni na kuteka hisia za watu wengi sana. Kifo cha kiongozi huyo ndiyo habari ambayo kwa sasa imeviteka vichwa vingi vya habari. Muda huu tunapata kumuona mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ameibuka ama amejitokeza hadharani na kuzungumza na waandishi wa habari. Hasa hasa kilichomfanya mpaka yeye kujitokeza hadharani na kuzungumza na waandishi wa habari ni kwa sababu ya kifo cha kiongozi huyo wa chama cha Chadema kuwa kimetokea na kuonekana kimeziteka hisia za watu wengi sana na kuwafanya watu wengi kuibuka na kupaza sauti zao hata mataifa makubwa duniani ikiwemo Marekani na Umoja wa Ulaya. Kupitia katika mambo ambayo ameyazungumza, Mzee Butiku hajaacha kuzungumzia swala zima la amani katika nchi yetu ya Tanzania, hasa hasa masuala mazima ya utekaji na watu kupotea. Lakini pia vile vile Mzee Butiku kwa uchungu wa hali ya juu amekwenda mbali zaidi na kumgusa waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni, lakini pia hajaacha kumwongelea IGP Camillus Wambura na kuwaambia ama kuwataka waweze kujiondoa katika nafasi zao ama wajiuzuru. Lakini hapo hapo Mzee Butiku ameonekana kumuibua mkuu wa majeshi ambaye ndiye mkuu wa majeshi yote nchini Tanzania, majeshi yote anahakikisha kwamba ulinzi na usalama wa taifa la Tanzania unakuwa shwari. Mzee Butiku amezungumza mambo makubwa na mazito sana, amemuibua pia mkuu wa majeshi.
Hebu tumsikilize
Mzee Butiku, mkurugenzi huyu wa taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, alivyozungumza mambo makubwa na mazito sana na kumuibua mkuu wa majeshi ya ulinzi na usalama Tanzania JWTZ
Jacob John Mkunda.
kupitia sakata hili la kiongozi huyo wa chama cha Chadema aliyefariki siku za hivi karibuni na kifo chake kuonekana kuwa kimekuwa gumzo. Mzee Butiku anasema watu wanakufa, waziri upo tu unasubiri rais? Wajibika. Mzee Joseph Butiku amemshangaa waziri wa mambo ya ndani Hamadi Masauni. Mzee Joseph Butiku amemshangaa mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura anasubiri nini kujiuzuru? Vyombo vya usalama ni binadamu tu kama wewe, anamjibu mwandishi wa Jambo TV. Na huenda miongoni mwetu humu wapo wengine, kwa sababu usalama ni watu wengi. Kila Mtanzania kwa mujibu wa katiba yetu ni mtu wa kuhakikisha kwamba taifa hili linalindwa. Vyombo vya usalama ni watu kama sisi. La kwanza kabisa si wote, lakini wamo wachache wanaofanya hivyo, wanaofanya matendo ya uhalifu kama vile ulawiti au ubakaji, utekaji, mauaji na kadhalika. Lakini tunachosema kuhusu vyombo vya usalama ni kwamba lazima wawajibike, hasa viongozi wao. Mzee Butiku. Ukipewa kundi la kuongoza na kuongoza kundi la usalama, hasa idara ya usalama wa taifa, polisi, jeshi, yani JWTZ na kadhalika, umepewa wewe. Lakini mambo ya aibu yakitokea ndani ya chombo hicho, nani unamuuliza? Kwa mfano ninyi wanahabari ni wazazi hapa, watoto wakiwa wahuni, unatembea barabarani kumuuliza kila mtu? Utaulizwa wewe mzazi. Kwa hiyo tunachosema kuhusu vyombo vya usalama, hatutaki kuwalaumu wote, lakini ndani yao kuna watu wa hovyo ambao wamefundishwa vizuri, lakini hawakuiva kiusalama. Tunatazama viongozi wao wajue. Mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya Mwalimu Nyerere Mzee Joseph Butiku ameyazungumza hayo mbele ya wanahabari leo. Lakini pia hajaishia hapo, ameendelea kwa kusema amewapasha vijana wa Kitanzania kwamba mkiogopa mtatawaliwa na wahuni pamoja na wauaji. Sisi Watanzania ni wastaarabu, tusiseme hatuwajui wahalifu hawa. Wahalifu wanaobaka, kulawiti, kuteka, kuua watu na kadhalika. Ukweli ni kwamba tunawajua, wanaishi miongoni mwetu na katika kaya zetu, wapo ndani ya vyombo vyetu vya dola. Jeshi la polisi, jeshi la magereza JWTZ, idara ya usalama wa taifa, TAKUKURU, uhamiaji, mamlaka ya kupambana na dawa za kulevya na kadhalika, wapo makanisani na misikitini. Narudia tena, tunawajua na hapa ni lazima serikali yetu iwajue. Taasisi ya Mwalimu Nyerere inaomba tumsaidie Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kupata taarifa sahihi kuhusu wabaya wetu hawa ili achukue hatua stahiki. Anavyo vyombo vya dola vyenye majukumu mahususi ya kumpatia taarifa za uhakika. Nchi yetu imeviwezesha vyombo hivyo kuwa na uwezo wa kutosha wa utaalamu na uwezo wa vitendea kazi. Viongozi wa vyombo hivyo wasituambie kwamba hawajui kinachotokea, wanajua. Wasituambie kwamba wanamuogopa rais, wasimsingizie. Wote tumsaidie rais wetu, tusiogope. Huyo ni mzee Joseph Butiku ameyazungumza hayo siku ya leo akizungumza na waandishi wa habari, na ambacho kimemfanya aibuke kuzungumza na waandishi wa habari ni kwa sababu ya wimbi zito ambalo limekuwako nchini Tanzania na kuonekana kukithiri, ambapo ni kwa matukio ya watu kutekwa, kupotezwa na kuuawa. Mtazamaji wangu, amezungumza mengi humo ndani, unaona amemuibua hadi mkuu wa majeshi, lakini pia amezungumza makubwa na kuwataka IGP pamoja na waziri wa mambo ya ndani wajiuzuru. Mimi sina la ziada, hiki ndicho ambacho kimejiri muda huu, nasi tunakisogeza kwako kama kilivyo mtazamaji wetu. Kuhusiana na hiki sasa ni kuachie nafasi ya kuacha maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.